Almost on the stroke of midnight, the governor and the Prime Minister saluted the new flag.
Tangu wakati wa uhuru, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikisisitiza suala la afya na lishe bora, na hivyo kumekuwa na jitihada mbalimbali katika awamu tofauti za uongozi zenye lengo la kupunguza matatizo makubwa ya lishe yanayoikabili nchi yetu. Na katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nayo imekuwa mstari wa mbele katika kusukuma ajenda ya lishe kitaifa, kikanda na kimataifa, ikifahamu fika lishe bora ni msingi wa nguvu kazi imara.
Nikisoma kasi ya kupungua kwa udumavu nchini, ninaona bado tunalo jukumu kubwa la kufanya. Ndugu viongozi na wananchi, suala la udumavu lichukuliwe kwa uzito mkubwa. Hili ni suala la ustawi wa jamii na ni suala la usalama wa nchi.
Katika muktadha huu, serikali imeendelea kusimamia uandaaji wa mikakati, mipango na miongozo mbalimbali ya kuongoza utekelezaji wa afua za lishe nchini. Wizara ya Afya ikiongozwa kwa umakini na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ilikabidhi Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania jukumu la kuandaa mwongozo wa taifa wa chakula na ulaji uliozinduliwa rasmi tarehe 16 mwezi wa 11 2023 katika soko kuu la Kisutu jijini Dar es Salaam.
Nataka niwahakikishie Watanzania mwongozo huu unaweza kutumiwa na kila Mtanzania, awe mjini, awe kijijini, awe tajiri, awe maskini. Ni mwongozo ambao unaakisi mazingira ya Kitanzania.
Mtu ni afya na afya ni mtaji.
Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha Lishe Bora ni Mtaji. Ni mfululizo wa vipindi ambavyo vinakuletea ni namna gani ambavyo unaweza kula chakula bora kupitia vyakula ambavyo vinaota katika mioto asili ya ardhi ya Tanzania. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO, ikishirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara yake ya Kilimo pamoja na shirika la Chakula na Lishe TFNC. Kipindi hiki kiko chini ya mradi wa AgriConnect ambao umefadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Karibuni, jina langu ni Marion Elias.
Lishe bora ni mtaji kwa ukuaji wa mtu. Lishe bora ni mtaji kwa maendeleo ya elimu. Lishe bora ni mtaji kwa uchumi wa mtu binafsi. Lishe bora ni kwa maendeleo ya taifa letu. Lishe bora ni muhimu kwa maisha yetu.
Katika jiko letu la Lishe Bora ni Mtaji, mgeni wetu leo ni Profesa Andrew Swai. Yeye ni daktari mstaafu, daktari bingwa, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha wagonjwa wa kisukari Tanzania. Atakuwa pamoja na dada Maria Ngilisho. Kwa pamoja watatuonyesha ni namna gani ambavyo tunapaswa kula, kuzingatia, narudia, kuzingatia yale makundi sita ya chakula kama ambavyo tumeanza kwenye mfululizo wa vipindi vyote na tunavyoendelea. Lakini unapokula vyakula hivi unaepukika na magonjwa sugu na yasiyoambukiza, iwe kwa watoto wadogo, iwe watu wazima na mambo kama hayo. Karibuni sana Dr. Swai pamoja na dada Maria katika jiko la Lishe Bora ni Mtaji. Karibuni. Vipindi hivi vimeandaliwa ili kuelimisha aina mbalimbali ya vyakula kwa kuzingatia makundi sita ya chakula kama ilivyoainishwa na miongozo ya kitaifa ya chakula na ulaji.
Leo tunaangalia namna ya kupanga mlo kwa wale watu ambao wana changamoto za kiafya. Hakuna sahani maalum ya mtu yoyote mwenye changamoto ya kiafya au tuseme ni mgonjwa. Bado wote wanazingatia kutumia angalau chakula kimoja kutoka kwenye makundi sita ya chakula. Lakini kwa kuwa leo tuna mgeni ambaye amejumuika na sisi, Profesa Swai ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wagonjwa wa kisukari Tanzania, atatueleza kwa kina ni namna gani hasa wale wenye changamoto ya magonjwa Wataweza kufanya uchaguzi wa chakula kutoka kwenye makundi 6 ya chakula kama ambavyo yameainishwa kwenye mwongozo wa kitaifa wa chakula na ulaji ambao umetuletea mfano wa sahani ya mlo kamili. Karibu Profesa.
Mimi ni Profesa Andrew Swai, ni mwenyekiti wa Chama cha Ugonjwa wa Kisukari Tanzania na vilevile ni mwalimu Chuo Kikuu cha Kampala University hapa Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Nafurahi kuwa na nyie leo ili tuzungumze kidogo kuhusu vyakula kwa watu wenye ugonjwa wa kisukari. Mwili wa mtu mwenye ugonjwa wa kisukari na mwili wa mtu ambaye hana ugonjwa wa kisukari hakuna tofauti kwa mahitaji ya mwili wake. Tunahitaji makundi 6 ya vyakula kwa ajili ya mwili wetu kuweza kuujenga, kuweze kutupa nguvu na tuweze kupambana na magonjwa. Kwa hiyo vyakula aina ya nafaka vinakupa nguvu, lakini vile vile vinakuwa vitamins.
Sasa.
Tusahau kuna vitamins ambazo zinahitajika kwa ajili mwili uweze kufanya kazi vizuri.
Sawa.
Vyakula vya kujenga mwili unavihitaji kama unakuwa, hasa watoto wanahitaji vile kwa wingi zaidi kuliko sisi wakubwa. Lakini hata ukiwa mtu mzima bado unahitaji vile vyakula vya kujenga mwili kwa sababu utachubuka, utaumia huku na kadhalika. Unahitaji zile ni proteins kwa ajili ya kujenga mwili wako, kutengeneza zile ni kinga na kadhalika. Zote hizo unahitaji protein. Kwa hiyo unahitaji ule aina ya vyakula ambavyo ni maharage, aina ya kunde na nyama na kadhalika. Unahitaji mboga mboga kama unavyoziona pale. Mboga hizo zinakusaidia kwa sababu zina vitamins kwa wingi, lakini vile vile zina aina ya kitu ambacho tunaita zile nyuzi nyuzi, zile fiber kwa kizungu.
Fiber.
Zile zinasaidia sukari isiende haraka mwilini mwako, ili iende polepole. Sukari ikikimbia mno itakuletea matatizo. Na leo mimi nitawapikia hizi mboga mboga mnazoziona hapa. Kuna bamia, kuna vitunguu, kuna carrots, kuna cabbage, kuna pilipili hoho na kadhalika. Mwenzangu hapa Mary Maria atawapikia mtama na ugali wa mtama na
Napika ugali wa mtama. Ugali wa mtama na samaki wa kuchoma.
yeah. Na tumefanya mtama kwa sababu shirika la kimataifa limetangaza ya kuwa mwaka huu ni mwaka wa nafaka ambazo zinatokana zina jamii ya mtama, ambayo ni pamoja na ulezi, uwele, mtama na kadhalika.
Prof, nitakusaidia.
Ndiyo, nashukuru.
Kwa hiyo ngoja na mimi nijikoki katika ile kuzingatia usafi jikoni, na mimi lazima
Lazima ujikinge,
hiyo ni muhimu sana.
watu wasije wakala wakaanza kuuliza ai namna gani.
Inakuwaje? Alafu na nywele ni muhimu sana. Na kichwa kilivyokuwa kikubwa.
Imekukaa.
Asante, nashukuru.
Wakati tunamsubiri nani Marion, tuanze kuweka mafuta. Tutaweka kiasi kidogo, kijiko cha chakula.
Kwa sababu sasa na mimi naingia jikoni, kwa hiyo kuhakikisha hali ya usafi uko sahihi.
Kiasi kinatosha kwenye maharage.
Naona umeweka mafuta kidogo sana.
Ndiyo, kijiko kimoja tu.
Aha. Kijiko kimoja tu.
Kwenye mlo mafuta kwa mtu mmoja isizidi kidole chako gumba. Wakati mafuta yanapita kwenye mishipa ya damu yanaganda humo.
Oh. Aha. Ndio ile lehemu sasa tunaita.
Sasa ukila kwa wingi ile mishipa inaziba.
Haya. Naweka maharage yetu. Chumvi kiasi gani?
Chumvi unatakiwa usizidishe kijiko kimoja kwa siku. Kwa una milo mitatu kwa siku. Kwa hiyo mlo mmoja uzidishe 1/3 ya kijiko.
Aha. Okay, sawa.
Kwa siku mtu mmoja isizidi kijiko kimoja cha chai. Maharage tumeweka tu kijiko kimoja cha mafuta. Na mafuta tuliyoweka ni mafuta yanayomiminika, sio mafuta ya wanyama, kwa sababu kuna tofauti kati ya mafuta ya wanyama na mafuta ya mimea. Kwa hiyo ili ni kupunguza uwezekano wa mafuta kuganda kwenye mishipa yako ya damu, inashauriwa utumie zaidi mafuta ya mimea badala ya mafuta ya wanyama.
Sasa hapa kwenye maharage tuna Tunaongeza binzari manjano.
Tunaweka binzari hiyo, haina neno, inasaidia kuleta ladha kwenye chakula.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa tumeweka mafuta kidogo, vitunguu, chumvi kidogo na binzari manjano.
Yep. Sawa.
Sasa mimi niwaache, naenda kuandaa yule samaki wa kuchoma kwenye
Sawa. Haya, hamna shida, sio
Kazi njema.
mkaa.
tunaendelea huku.
Nyie mtaendelea na hiyo mboga.
Sawa.
Nikirudi najua mambo yatakuwa yameshakuwa tayari, tutaenda mezani.
Hamna shida.
Karibu.
Haya.
Samaki wetu wa kuchoma wameshakuwa tayari. Sasa tunakwenda kuweka kwenye sahani tayari kwa ajili ya kwenda mezani.
Tunaanza na vitunguu. Kinachofuata hapa sasa tuweke nyanya.
Yeah.
Naweka nyanya. Sasa hivi tuweke carrot.
Nafikiri.
Tunaanza vitu vile vigumu vigumu kidogo.
Ili vipate muda wa kuiva.
Sawa.
Karoti, mimi natumia karoti kila siku.
Eti eh? Lakini hata mimi karoti natumia kila siku, hiyo kwenye maharage, hiyo kwenye mayai, kwenye nyama natumia, hata mboga za majani.
Ndio.
Au hata kutafuna hivi hivi. Kwa hiyo hapa tuongeze chumvi yetu kabisa eh?
Ndio, unaweza kuweka tu.
Sasa hivi tunaweka cabbage ambayo imekatwa kwa mapande mapande, yaani iwe ni hoho, vitunguu, nyanya, zote zimekatwa kwa mtindo vipande vipande, yani kwa mtindo wa aina moja.
Vipande vipande.
Kwa hiyo sasa hapa tumeweka cabbage, tunaweka hoho vyote, kwa sababu hivi vyote havichukui muda jikoni.
Okay.
Hii ni kuonyesha kwamba unatakiwa kula mboga nyingi sana kuliko wanga.
Ndio.
Ingekuwa hapa vingi kwa mimi hapa hili limejaa ubwabwa hili.
Sasa zinakupa vitamins, zinakupa fiber na minerals.
Okay.
Watazamaji, tunaendelea na mapishi yetu ya hizi mboga. Tunaongezea huko karanga mafuta peanut butter kidogo kwa ajili ya kuikipa chakula ladha inayotakiwa.
Siagi ya karanga.
Kama unavyoona sio kwa wingi, ni kidogo tu. Najua mwili unajua ni chakula cha aina gani unakula. Kama hakina ladha, na ubongo unajua hii chakula nakula hakina ladha, kwa hiyo mambo kwenye tumbo hayaendi vizuri kama inavyotakiwa.
Profesa, naona unaendelea vizuri, unakaribia kuhitimisha.
Bado kidogo tu.
Mimi nimetoka kule kwenye nyama inaendelea vizuri.
Ndio.
Samaki.
Kwenye samaki naona niandae matunda wakati kule nako kunamalizia, alafu tutakwenda kuchukua.
Sawa.
Nafikiri hapa bado dakika chache tu tutamaliza, tutakuwa tayari.
Sawa sawa.
Na kama mlivyoona hizi mboga hatukuweka maji, tumepika hivi hivyo. Watu wengine wanaweka maji, afu yale maji wengine hata yale maji wanamwaga. Ukimwaga zile vitamin C ambazo ziko kwenye hizi mboga mboga unazo unazimwaga.
Aha.
Vitamin B, C na E zile ni water soluble. Na water soluble ina maana yake kama ukipika ni umeweka maji kwenye hicho chakula na nini, ile vitamins zina dissolve kwenye yale maji.
Okay.
Kwa hiyo ukimwaga yale maji na vitamins zinakwenda.
Sawa sawa.
Ni vizuri kutumia hivyo vyakula bila kuongeza maji, na kama umeongeza maji usitupe.
Karibuni chakula Da Maria na Prof.
Asante.
Karibuni sana.
Asante Marion, asante sana.
Karibuni. And naomba hiyo sahani ugali Prof aanze, si ndio? Kitamaduni ni mkubwa kwanza.
Baba kwanza.
Baba kwanza. Sawa sawa. Okay, karibu.
Tumefundishwa baba kwanza.
Kabisa. Karibu.
Asante. Kula vyakula ambavyo vina nyuzi nyuzi kwa wingi. Na ndio sababu ukiona kama kwenye sahani yangu kuna haya maharagi yana nyuzi nyuzi, haya mboga mboga zina nyuzi nyuzi na kadhalika, na kachumbari hizi.
Okay. Na kachumbari.
Nataka za kunitosha kwa sababu
Na sisi wote tumalize.
Weka.
najua nazihitaji kwa sababu ya fiber.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nachowafundisha watu lazima na mimi mwenyewe ni practice.
Sawa kabisa.
Na wengine huwa tuna tabia kuweka mafuta ya mzaituni kidogo kwenye kachumbari. Hiyo ni sahihi?
Haina neno.
Haina neno.
Mafuta kama mengine tu, lakini yasiwe mengi.
Sawa. Sawa sawa.
Uyahesabu kwenye ile kiwango cha mafuta ambacho nimesema, kizidi kidole chako gumba kwa mlo.
Sawa. Chakula kizuri sana.
Chakula kitamu.
Sana.
Yale aina ya mafuta iliyoko kwenye samaki, kuna aina ya mafuta ambayo ni muhimu mwilini mwako, mwili hauwezi kuyatengeneza. Na ndio sababu watu wanashauri kama ni nyama, uchague samaki badala ya nyama za kawaida.
Chagua maji safi na salama kuwa kinywaji chako kila siku. Maji ni muhimu kama sehemu ya mlo kwa sababu maji yana kazi nyingi mwilini. Moja ya kazi kubwa ya maji ni kusaidia katika uyeyushaji wa chakula. Kama umekula chakula, unatakiwa umalizie na glasi ya maji. Unakunywa baada ya mlo, na hata ukinywa funda mbili tatu wakati unakula mlo wako sio mbaya, kwa sababu inasaidia kulainisha chakula ikisaidiana na mate na maji maji mengine yaliyoko kwenye mfumo wa umeng'enyaji wa chakula.
Watazamaji wetu, na tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Lishe Bora ni Mtaji. Pamoja nami nilikuwa na Profesa Andrew Swai. Yeye ni daktari bingwa mstaafu, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha wagonjwa wa kisukari, na tulikuwa na dada Maria, yeye ni mtaalamu wa lishe bora kutoka TFSC. Mpaka wiki ijayo sana wakati kama huu, mlikuwa nami Marian Elias. Ila tukumbuke, lishe
Lishe bora.
Ni mtaji.
bora ni mtaji. Wiki ijayo katika Lishe Bora ni Mtaji, tunaandaa mlo maalum kwa ajili ya wazee.
Na kwa watu wazee tunaangalia ni virutubishi gani anavihitaji.
Tutawaonyesha ni namna gani ambavyo wazee wanahitajika kula ili waweze kuwa na afya.
Ukiangalia kwenye hivi vyakula vilivyoko hapa vina virutubishi vyote vinavyotakiwa katika kujenga afya bora.
Sahani hii moja kwa mtu mmoja ni shilingi 2200 hivi unavyoiona. Ehe.
Lishe bora ni mtaji.